Bramwell Bwire, KTN.
Mtazamaji, wakati huo huo, hatamu ya Wafula Chebukati kama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini IEBC imesheheni utata wa kila aina, wengi wakimshutumu na wengine kumsifu kwa utendakazi wake. Ni mwenyekiti ambaye aliongoza tume hiyo katika chaguzi tatu, ukiwemo uchaguzi ambao ulibatilishwa na mahakama mwaka 2017 na vile vile kuingia katika historia kama mwenyekiti ambaye alikamilisha hatamu yake. Dennis Aseto na mengi zaidi.
Chebukati alitwikwa wadhifa wa mwenyekiti wa IEBC Januari 2017, miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu nchini. Kilichofuata kilikuwa kipindi cha hatamu yake kilichosheheni mizozo mikali ya kisiasa, kesi kotini na tume iliyogawanyika. Kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2017, Uhuru Kenyatta alitangazwa kuwa mshindi dhidi ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga wa muungano wa National Super Alliance. Hata hivyo, Odinga na muungano wake walipinga matokeo hayo katika mahakama ya upeo, wakitaja ukiukaji wa sheria katika uwasilishaji wa matokeo. Katika uamuzi wa kihistoria, mahakama ilibatilisha uchaguzi huo, uamuzi wa kwanza kama huo katika historia ya Kenya, kutokana na ukosefu wa uwazi wa IEBC.
A declaration is hereby issued that the presidential election held on 8th August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution and the applicable law, rendering the declared results invalid, null, and void.
Kufuatia uamuzi huo, mahakama ya upeo iliamuru uchaguzi mpya kufanyika ndani ya siku 60. Hata hivyo, Odinga na muungano wake wa NASA walisusia uchaguzi wa marudio. Hii ilisababisha idadi ndogo ya wapiga kura, huku Kenyatta akishinda uchaguzi wa pili bila kupingwa.
Now, having fulfilled the requirement by law and having garnered 8,203,290 votes, representing 54.27% of the votes and 25% in 35 counties, I therefore wish to declare Honorable Uhuru Kenyatta
Uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ulimweka Chebukati kwenye darubini kali kwa mara nyingine. Wakati huu uchaguzi huo ulishuhudia mgawanyiko mkubwa ndani ya IEBC, huku makamishna wanne wakiongozwa na naibu mwenyekiti Juliana Cherera wakipinga matokeo ya mwisho, wakidai mchakato huo haukuwa na uwazi. Chebukati hata hivyo alimtangaza William Ruto kama rais mteule.
Ruto William Samoei of ID number 6847208 has been duly elected as the president.
Odinga kwa mara nyingine alienda mahakama ya upeo kupinga matokeo. Hata hivyo, tofauti ya mwaka wa 2017, mahakama iliidhinisha ushindi wa Ruto, ikitupilia mbali ombi hilo kwa kukosa ushahidi wa kutosha.
Were taken on a wild goose chase that yielded nothing of probative value.
Licha ya kusifiwa na baadhi ya watu kwa kuwa ni mtu mwenye msimamo thabiti, historia ya Chebukati inasalia na migawanyiko. Wafuasi wanamwona kama mtetezi wa demokrasia, wakati wakosoaji wanadai uongozi wake uliondoa imani ya umma katika mchakato wa uchaguzi. Dennis Aseto, KTN.